Wapenzi, habari, mambo zenu? Natumaini mko safi, mimi pia niko safi kwa sasa na naendelea vizuri, I'm okay. Karibu katika chaneli yako nzuri ya tiba na naimani unapenda chaneli yangu. Kama utakuwa ni mgeni, basi hakikisha umebonyeza neno subscribe kuendelea kupata mafunzo yangu mengine yajayo. Ikiwa wewe ni wa kwanza kabisa kusikia sauti yangu, basi usipobonyeza neno subscribe huwezi kupata video yangu nyingine tena. Kwa hiyo kama umependezwa, basi hakikisha unabonyeza neno subscribe. Moja kwa moja niende katika mada yangu nzuri ya leo ambapo nitazungumzia ikiwa wewe unasalitiwa na mwenza wako, mpenzi, mume, basi tumia njia hii kuweza kukomesha tatizo hilo kabisa kwa imani yako. Naposema kwa imani yako, yani ikiwa unahisi mwenza wako ana mchepuko au anachepuka, basi fanya njia hii, utafanikiwa kwa asilimia zote. Kuna dawa ambazo zipo katika tiba za asili ambayo inaitwa mlilia na mliliwa. Hizi ni dawa nzuri sana ambazo hufanya kazi haraka sana kwa ajili ya kumvuta mpenzi na kumweka karibu, kumtenganisha na wale watu wengine ambao yupo nao. Mfano, kama mtu ukija kwangu, mimi Maya nataka unisaidie mume wangu hivi na vile, basi naweza nikatumia mlilia ama mliliwa kuweza kukusaidia wewe katika jambo hilo. Na hapa nimetoa somo hili kama zawadi tu kwamba jinsi ya kuweza kufanya mahusiano yako yakawa imara na kudhibiti hali ya uchepukaji kwa kutumia dawa hizo mbili. Kuna mtu utajiuliza hizi dawa unapata wapi? Lakini maduka ya asili yapo katika mikoa yote hapa nchini, ambapo maduka ya dawa za Kiarabu, maduka ya dawa za Kisuna ama dawa za asili. Kwa watu wa Dar es Salaam nadhani kwamba maduka hayo yamejaa sana, Arusha wapi na kadhalika. Sijajua kwa wale ambao wananifuatilia walioko nje ya nchi, lakini kwa hapa Tanzania na imani kabisa kwamba maduka ya asili yapo. Na ikiwa unataka dawa hiyo kutoka kwangu, basi huwa ninaagiza katika mikoa yote. Dawa ambayo unaitaka basi naagiza katika mikoa yote. Ikiwa umeshindwa kuipata sehemu ulipo ama unahisi itakuwa sio sahihi. Baada ya kutafuta dawa hiyo mliliwa pamoja na mlilia, unatakiwa kufanya haya yafuatavyo. Kwanza kabisa, unatakiwa yule ambaye unamkusudia kumfanyia dawa hiyo awe ni mpenzi wako, awe ni mwenza wako, lakini inapendeza zaidi ikafanywa kwa wale ambao ni wachumba wapenzi ambao wanatarajia kuoana na pia kwa wale ambao ni mume na mke, kwa sababu dawa hii inafanya kazi sana. Isije ikawa wewe unamfanyia mume wa mtu ama mke wa mtu ukaleta matatizo baadaye, kwa sababu huwa inamfanya mtu akung'ang'anie na akugande sana. Sasa ikiwa umetumia hii kwa mume wa mtu ama mke wa mtu, inakuwa haipendezi sana. Kwa cha kufanya ni wewe kuitumia, ukitumia vizuri kwa ule ambaye ni mtu ambaye uko naye karibu sana, ambaye mnajenga wote maisha. Jinsi ya kufanya, utakwenda kununua mlilia ama mliliwa pamoja hizo, alafu utakuja utakoga mwili wako mzima wote, yani uoge vizuri. Ukishamaliza kukoga ukiwa msafi, sasa utachukua moto wako ama makaa ambayo yako tayari, utaweka katika kifuu cha nazi. Ukishayatia katika kifuu cha nazi, utakaa chini. Kisha ukikaa chini, utanyoosha miguu yako kuangalia kibla. Kwa wale ambao ni Waislamu nadhani mnajua kibla ni wapi. Utanyoosha miguu yako kwa kuangalia kibla. Baada ya kufanya hivyo sasa, utachukua huo mlilia pamoja na mliliwa, alafu utachoma kwa ajili ya yule ambaye unamlilia. Na kulilia wewe Bwana Juma, unipende mimi, unisikilize mimi, unifanyie kila ambalo ni la heri na mipango na mimi. Yale yote ambayo ya heri tumepanga yasibadilike. Ukiona mwanamke yoyote yule kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, umuone wa kawaida sana. Unione mimi ndio nafaa. Sema maneno makali makali na mazito, na hata kama ni kwa mwanaume unasemea hivyo hivyo. Unamchomea hivyo, unafanya hivyo Kwa kusema maneno yako yote ambayo umeyanuia. Kisha baada ya kufanya hivyo utarudia hivyo kwa muda wa siku 4. Ukichoma vile tu kwa muda wa siku 4, kwa muda wa siku 4. Hivyo kwa marudio. Ukishafanya hivyo sasa, kuna mtu anajiuliza kwamba baada ya kuchoma kifuu kile na kifanya na kitu, baada ya kuchoma utamwaga mkaa wako, kesho tena utachukua moto utaweka katika kifuu, utafukiza hivyo, utafanya hivyo marudio kwa muda wa siku 4 tayari. Baada ya hapo utaona mabadiliko kwa yule ambaye atakuwa ni mpenzi wako. Hakikisha hizo siku unafanya, unaoga, unakuwa msafi. Yataka uwe msafi, alafu ndio unafanya dawa hiyo. Usifanye ukiwa katika hedhi na wala usifanye ukiwa katika janaba. Janaba ni kama umetoka kufanya tendo la ndoa na mwenza wako au ukiwa bado ni mchafu. Kwa hiyo utafanya ukiwa haupo katika hedhi na pia uko safi. Kwa hiyo utaoga vizuri na kufanya dawa hiyo. Hiyo ni dawa maalum ya tiba za asili ya kuweza kumlilia yule mwenza wako mpenzi ambaye unahitaji mpange naye maisha na aende sambamba, lakini pia asiwe na mambo ya kuchepuka chepuka, asiwe na mafikirio hayo, asiwe na mawazo hayo kabisa. Kuna watu wengine wanachepuka, wanafanya mambo ambayo wanapanga mipango na maisha na watu wengine tofauti na wake zao, tofauti na waume zao. Kwa hiyo unafanya jambo kama hilo, na wakati unafanya nilishakwambia ufanye ukiwa na nia. Nuia ukiwa serious, sio unafanya dawa huku unasema ngoja nikajaribu na mimi leo. Sema kwamba mimi nafanya na naamini itafanya. Kwa hiyo baada ya kufanya utaona matokeo mazuri na mwangaza mzuri. Lakini pia ningeweza kukuagizia pia hapa hapa wakati unafanya utafute dawa za kuogea kuweza kuweka mvuto zaidi. Dawa ya kwanza, tafuta dawa ya mvuto, mpenda penda, muosha fedha. Changanya pamoja na funguo. Kuna dawa ya tiba za asili inaitwa funguo, muosha fedha, mpenda penda, mvuto. Unachanganya zote kwa pamoja, unakuwa ukiweka katika maji ya kuoga wakati unafukiza zile dawa. Yaani utaweka katika maji yako ya kuoga, utakoga, ukimaliza utakaa chini, utafukiza hiyo dawa kwa kunuia mambo yako. Na baada ya hivyo kesho tena utachukua ile dawa ambayo nimetaja hapo, utaweka, utakoga, utafukiza hivyo. Dawa hizo zinapatikana katika maduka ya asili. Ikiwa pia unazitaka kutoka kwangu, basi naweza kutuma na ukafanya hivyo na mambo yakawa mazuri kabisa, na ukafungua milango pia ukaondoa nuksi, kwa sababu ile dawa ya kuoga inaondoa nuksi na mambo mengine mbalimbali, na mahusiano yako yakawa mazuri kabisa kabisa na mambo yakaenda poa. Kwa hivyo ndivyo utakavyoweza kudhibiti kuchepuka kwa mwenza wako na mkafanya mkawa kitu kimoja, mkawa pamoja na mambo yenu yakaenda vizuri. Nadhani mpaka hapo tutakuwa tumeelewana. Ukiwa una swali usisite kuniuliza, andika hapo chini maoni, ushauri na kadhalika. Na mwisho usiache kulike video yangu ama funzo langu hili kama utakuwa umependezwa nalo. Asante, bye.